Biwa.
Maisha haya ni mpaka lini? Eh? Nimeshakwambia mume wangu, jishughulishe, tafuta kazi za kufanya. Mbona vibarua vimejaa huko mtaani? Tukikaa hivi tunatazamana, wewe unanitazama mimi na kutazama wewe, maana yake nini?
Mke wangu bwana, unajua wewe usichokielewa, umeolewa na mwanaume wa aina gani? Wanaume wapo, lakini umeolewa na mwanaume mwenye asili ya aina gani? Mimi ni Mhebesh, sisi ni Makuraish, si unanielewa? Sisi watu ambao tuna rangi nyeupe tuna aina ya utofauti wa kufanya kazi. Mimi sio mtu wa bara. Watu wa bara hawachagui kazi bwana. Mtu wa bara anabeba magunia, eh? Mtu wa bara maskini ya Mungu kaona hana hela, kakuta makopo barabarani anayookota, anaenda anauza. Watu wa bara wanabeba zege. Watu wa bara unakuta mwanamke ni konda wa daladala. Watu wa bara hawachagui kazi. Lakini sisi watu ambao tumevuka maji, kazi zetu ni line line bwana, hatutaki kazi ngumu. Kutokana ni watu ambao tunakuwa tuna elimu. Elimu zetu zinatufanya tuwe tunavimba. Mfano kama hapa nimeapply kazi mimi. Nimeapply kazi Dubai. Na marafiki zangu wako Dubai. Wamenipa mchongo. Mchongo wao ni watende. Tende za mwezi wa Ramadhani. Nitapewa container 20 kwa supply katika misikiti. Lakini mimi nitajiongeza. Walichoniambia katika misikiti nigawe bure zile tende, nikawaambia hapana, sitazigawa bure. Isipokuwa nitakachokifanya katika kila msikiti nitawauzia. Tapita misikitini nitauza zile tende.
Hivi mume wangu, hizo tende zinakuja mwakani, mpaka zije kufika hapa ni leo. Tunaishije? Tunakula nini? Mazingira gani hapa mume wangu tutakayokuwa tunaishi?
Aha, swali zuri. Ndio maana nikakuoa. Nimekuoa mke wangu ili tusaidiane. Maisha niko na shida na raha. Ndio maana unaambiwa mwanamke ndio kichwa cha familia, mwanamke ndio nyumba. Maana yake ni nini? Unatakiwa sasa mke wangu uangalie zile semina za wenzio, wanaendeshaje familia zao. Uache kufunga funga viremba, unyoe mapanki. Sijui unanielewa. Wanawake wengi walionyoa mapanki hao wanaongoza familia zao. Huwezi kukuta mwanamke anaendesha gari ya bei mbaya, magari ya milioni 40 50, kasuka wigi, anakuwa amenyoa panki. Kwa hiyo acha kuvaa viremba, nyoa panki uweze kupata hela.
Wewe ni mwanaume, inatakiwa uumize kichwa, ujue familia yako inaishi vipi. Sasa ukisema hivyo mimi nikuhudumie, si ni bora ningekutolea barua nikakuoa?
Unasemaje wewe maalum? Nazungumza nawe kistaarabu, unanikosea adabu. Unakuja kuniambia habari za kunioa. Unaweza kunioa wewe? Unataka kunioa mimi?
Nini shida hapa tena unaanza kupigana na mkeo?
Hebu kalete upande wa kanga ndani nikutandike.
Unapiga kelele mpaka mtaa wa saba.
Wewe unakuja ndani kwangu bila ya hodi.
Shida nini? Nagongaje hodi wakati mlango upo wazi? Nigonge pazia mimi?
Hata kama umekuta mlango uko wazi, unachotakiwa sheria katika nyumba ya binadamu mwenzio, unatakiwa upige hodi. Haya, ungenikuta natumbuliwa jipu, ungesemaje? Tena jipu lenyewe limekaa sehemu mbaya, ungesemaje wewe?
Jipu sebleni, jipu sebleni.
Unashangaa kutumbuliwa jipu sebleni. Mheshimiwa Rais anawatumbua watu majipu maofisini. Mheshimiwa Rais anaenda kutumbua mtu jipu katika mahospitali. Mheshimiwa Rais anaenda kumtumbua mtu jipu, unasikia mkandarasi katumbuliwa barabarani. Unashangaa mie kutumbuliwa jipu sebleni kwangu, kutumbuliwa jipu.
Shida nini?
Kanikosea sana mke wangu. Toka nimezaliwa mimi, sio mke wangu, sijawahi kukosewa na mtu yote kama alivyonikosea yeye. Nimekaa naye tunazungumza kistaarabu. Mke wangu anakuja kuniambia kwamba oh, wewe kama huna kazi ya kufanya basi mimi nikuoe. Anaweza kunioa? Anaweza kunioa.
Mbona swala zuri tu hilo? Wewe si hauna kazi? Sasa kukuolewa kwani kuna ugumu gani? Kwa sababu baba ndo kichwa cha familia. Baba ndo anayetakiwa afanye majukumu yote ya nyumbani kama mzazi wa kiume, si ndio? Sasa kama wewe ni kula kulala, unategemea mkeo afanyaje?
Hatuachane na mambo ya mke wangu na namna gani vipi? Hebu niazime shilingi 10,000.
Umeanza. Na hicho mimi ndo maana napendaga nikikuona tu nikukimbie. Yaani nikikuona tu nikukimbie. Hivi Vya maisha ataisha mpaka lini? We kila siku na nyumba tu mimi hela. Hivi wewe, hivi kwa nini usifanye hata kazi nyingine kule? Sisi kule tunachimba mitaro kule unapotuona. Sisi kule tunachimba makaburi. Sisi tunapika wali mpaka kwenye makaramu. Tunapata hela. Kwa nini usije ufanye kazi kule ili upate hela? Sasa utanyomba hela mpaka lini? Wewe uchoki? Sasa labda mimi cha kukushauri, kwa sababu wewe una majukumu mazito, ujilee wewe, umlee mkeo. Mimi bwana, cha kukushauri hapa bwana Mkojani, labda huyu mkeo umpe talaka. Yaani wewe mpe talaka mkeo, alafu akishaondoka aende akaolewe na midume ambayo inatafuta wanawake. Kuna midume imekaa tu imeegesha vitambi kwenye magari. Mchukue mpe talaka mkeo, aende barabarani, akitembea hatua 4 5 atapata dume litamuoa. Wewe utakaa utakuwa mwepesi kabisa.
Bwana, wewe umewaza vizuri. Hebu njoo nikwambie kitu basi. Njoo nikwambie kitu.
Mimi ndio maana nakupenda bwana Mkojani.
Eti? Achana mimi wewe. Ngoja nianze kuingiza kichwa. Alafu hata kama akiniuliza ulikuwa wapi, nilimezwa na samaki. Namdanganya namwambia nilikuwa humu humu. Kwani unanipiga? Unanipiga?
Hivyo mume wangu, nasikia tu naambiwa tu na watu, sijui umeenda kuoa huko, tangu umeoa umekaa huko huko mpaka leo umemaliza 7 ndo unakuja.
Wewe mimi nimekupa taarifa vizuri kwamba nakwenda kuoa, unaniletea kisirani. Unafikiri nitakataa? Wewe mamangu mzazi. Nimekupa taarifa litakuwa niambia sawa mume wangu, hebu ingia ndani, chukua kanzu yako hapa nimekupigia pasi.
Mume wangu, unakosea ujue mume wangu. Eh? Lakini sio mbaya, mimi nikupongeze tu kwa kuoa. Ila sasa mume wangu umeondoka, umeniacha kama hivi. Mazingira yenyewe magumu, hakuna chochote. Aya, mimi naishije nao ukiwa mbali? Kweli mume wangu ndo tunavyoishi.
Sasa nikupe habari zako. Nimeoa mwanamke na pesa zake. Mwanamke anajimudu, anafanya biashara zake. Hapa yenyewe nimekuja kwa kunyata kuja kuchukua begi langu kubwa la nguo, niende nikakae huko huko. Sirudi tena. Kisirani unakuwa mwanamke kisirani.
Sasa mimi nilikuwa na wazo moja. Kama inawezekana, naomba ujaribu kuongea naye ili na mimi aniunganishe kule kwenye biriani, tuwe tunafanya wote biashara.
Limeisha hilo hata leo. Hata ukitaka leo nikupeleke, nakupeleka. Yule mwanamkengwa hana roho mbaya. Unajua wanawake wenye pesa hawana roho mbaya. Roho mbaya tunazo sisi masikini mafukara, ndo tunakuwa tuna roho mbaya. Roho zako zapata, akipata atapata, akipata akipata atajenga, ndo tunakuwa tuna roho hizo. Sasa wewe umekuwa umewaza kimafomasia, umewaza kama mtu ambaye amesoma mpaka chuo kikuu. Hiyo ndio safi. Unajua mwanamke unapoolewa mke wa pili, mpende mke mwenzio akupe connection, sio kaka habari zako za wivu wivu wa kijinga. Mimi nitazungumza na yule mwanamke, nitakuchukua, nitakupeleka pale ofisini kwake, na wewe utaenda kuuza biriani, nitakukutanisha naye. Utafanya kazi, usijali. Sawa sawa?
Sawa mume wangu.
Hebu njoo nani unikande mgongo. Kuna sehemu kama kuna uti wa mgongo ukupe nani. Nimependa wake zangu, mmepata usikivu wa kunisikiliza mume wenu wote wawili, wote wote wawili. Nadhani ulikuwa unasikia tu taarifa kwamba kuna mke mkubwa eh? Na wewe nao ulikuwa unapata taarifa kwamba huko kuna mke mdogo anauza biriani eh? Sasa nimemleta mwenzio, anataka na yeye umuingize katika hizo shughuli za biriani. Tushaongea huko, tushakubaliana kila kitu. Kwa hiyo sasa hapa nikasema mimi lazima niwe mtu kati niweze kuwakutanisha na wewe umsaidie mwenzio, maisha kusaidiana, tuishi katika hali ya amani na upendo, kushirikiana.
Sawa, lakini utaweza?
Nitaweza dada, hata sijali.
Hapana, hapana, usiseme dada, huyu sio dada yako. Yaani kisheria ya dini, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi wewe ndo mke wangu mkubwa, hata kama nimeoa mke mdogo ana umri wa miaka 40, wewe utakiwa kumuita dada, bado anabakia kuwa mdogo wako vile vile, kama kamba ya nguo. Sijui Umenielewa?
Sawa, kazi umepata, ila wateja wangu mimi wanapenda yani uwachangamkie. Unatakiwa uchangamke kwenye kazi, maana wateja wangu mimi yani hatari. Unatakiwa na watashtiti kidogo, najiongeza ongeza.
Kikubwa unachotakiwa ni kujiremba, mke wangu. Pale unavyoenda kupeleka ile biriani, unajihakikisha umekaa kwenye makeup, umejimake up vizuri, umepaka highlighters, umepaka glow, umepaka palette, umepaka na ile eyes ya shadow na glitter. Lazima ukuone uko bulbul, mke wangu. Wanaona kabisa huyu naye kaja kuuza biriani, yani utakuwa bulbul.
Kazi yangu mimi ile nataka yani uwachangamkie wateja, uchangamke kweli kweli. Yani ufanye kila style, yani uchangamke. Maana unajua kuwadatisha datisha wateja nini.
Alafu mwenzio kashapata jina mjini, watu wote wanajua kuna Khadija Biriani. Na wewe sasa Shadia, na wewe unatakiwa utengeneze jina uitwe Shadia Biriani. Mnakuwa wake zangu kuna biriani hizi mbili. Kuna biriani mbili, biriani ya mke mkubwa na biriani ya mke mdogo. Alafu akija kwangu mimi Mkojani, na mimi nikiona biashara inaenda vizuri, na mimi nafungua kijibanda changu kidogo dogo kwa ajili ya kuuzia biriani, alafu nitakiita Mkojani Biriani. Mimi nasema mkutano huu wa leo katika masuala ya kuzungumzia mambo ya kazi tumeufunga kwa pamoja kama familia. Nataka mfanye kazi vizuri, muuze biriani, wewe ukauze biriani.
Karibu sana. Jisikie uko kama, yani jisikie kama uko nyumbani.
Asante, nashukuru.
Yaani siamini kama leo ungekuja.
Ndo kama hivi nimekuja.
Sawa. Yaani kazi yenyewe unatakiwa uchangamke kwanza. Si unajua kuuza biriani? Ehe, niambie unaifahamu vipi biriani labda?
Biriani mimi ninavyoifahamu ni chakula kitamu sana. Biriani nzuri, watu wengi wanapendelea kula biriani.
Sawa. Yaani unavyojua wewe ndiyo ni kweli, lakini biriani hii ya leo sio iko chakula kitamu wala sio wali nazi wala sio nini, ni wewe mwenyewe.
Sijakuelewa, biriani ni mimi mwenyewe?
Odi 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 odi.
Wow, Mr. Tony, karibu.
Ah, niambie. Khadija Biriani.
Karibu sana jamani.
Ah, shwari mzima.
Mzima.
Zapa bwana.
Safi, karibu kaya.
Eh. Bwana.
Karibu.
Mbona sielewi?
Naona leo kuna biriani mpya hapa nimekuletea.
Usiniambie. Bwana. Naomba moto tuletee biriani nyeupe sasa.
Nimekuletea yani kitu new kabisa hii.
Oh.
Lakini sasa bei yake sio kama ya kwangu mimi. Yaani hapo kama unaweza kutoa mara mbili yake ndio utoe.
Usiogope, sikiliza sasa. Mimi naitwa Mr. Tony, ni mla biriani maarufu sana ni hapa Tanzania na nchi za jirani. Nadhani wewe ni mgeni lakini utazoea tu. Kwa hiyo
Hivi wewe dada una akili?
Hiyo ndo biriani, hiyo ndo kazi iliyokuleta hapa.
Ha? Hivi wewe dada una akili vizuri wewe? Una akili sawa sawa? Ha? Wewe umechanganyikiwa eh? Yaani unitoa huko juu niambie eti biriani, biriani ndio hii? Hii ni biriani?
Biriani ni wewe. Mbona siuelewi?
Mimi mwenyewe ndo nashangaa makubaliano yetu sisi hapa uje ufanye kazi ya biriani na biriani yenyewe ndio hiyo kazi.
Hatujakubaliana nije kufanya kazi kama hii. Umesikia dada? Na kuheshimu, naomba ujiheshimu. Eti biriani, nije kuuza biriani? Biriani ni mimi mwenyewe.
Sasa wasiwasi kwa nini si ukae?
Kaa chini tuyamalize.
Sijategemea. Eh? Yaani unanitoa kokote unaniambia nije kuuza biriani, biriani ndio hii. Ha! Hey, siko tayari kwa kweli.
Hivi unarudi mapema yote, kazi hiyo umefanya saa ngapi?
Hivi mume wangu, una akili sasa wewe? Una akili sasa? Eti unanitafutia kazi, kazi yenyewe ndio upumbavu kama ule. Ile ni kazi.
Mke wangu nakutafutia kazi ya kwenda kuuza biriani, matokeo yake unakuja kunitusi, unaniambia nimekutafutia upumbavu. Kuuza biriani ni upumbavu?
Hivi mume wangu, hao ndugu zako wote watakaokuwa wananiangalia mimi wananiangaliaje? Ndio bahati mbaya anakuja shemeji yangu, anakuja wifi yangu, anapita ndugu yangu yoyote. Ananiona niko mazingira yale. Atanifikiriaje?
Watu sasa hivi wanauza mpaka mapure, makande yale wanatia katika vijibakuli, wenyewe wanaita vijikontena, wanauza shilingi 500. Kuna wanawake wanazunguruka maskini ya Mungu asubuhi katika majumba ya watu, wanakuja kutafuta nguo za kufua. Kuna wanawake wanakuja kuzunguka katika majumba ya watu, wanakuja kufanya kazi za usafi. Kuna wanawake watu wazima maskini ya Mungu wanakuwa mayaya, wanalea watoto wa watu. Kuna wanawake wanapita barabarani, wanauza miogo na vijinazi, wanauza busta. Leo hii mke wangu nimekutafutia kazi ya maana ya kifahari. Sasa hivi hadi wasanii Instagram wa kila biriani wanaposti. Utasikia kabisa leo Ijumaa biriani. Huyo Tundamani mkewe mwenyewe anamposti, anauza biriani mkewe Tundamani. Wewe leo hii nimekutafutia kazi ya kwenda kuuza biriani, unakataa.
Mimi siwezi kufanya ile kazi, nasema siwezi. Kazi gani ile? Ile sio kazi. Mimi sio kufanya ile kazi, mimi ni mke wako, inatakiwa uniheshimu.
Hapana, hapana. Basi ungekuwa una elimu mke wangu, ningesema basi niongee na marafiki zangu kina Oso kule Kariakoo, wana maduka yao ya simu. Ukachukuliwa ukakae pale uuze simu na mdogo wake Oso. Na sasa kitu kingine pia pale dukani, kwa ninavyomjua Oso, kiburuji huna wewe, huwezi kupata kazi ya kuuza simu. Haya, utapata wapi kazi?
Mume wangu unanikosea, mimi siendi kuuza hiyo biriani, siendi, nimekwambia siendi.
Huendi eh?
Siendi. Na kama utaendelea kunilazimisha, nitaambia mpaka wazazi. Siendi kuuza biriani.
Basi kila mtu kimpango wake, tusijuane la mwazini wala la mnadi swala, tusijuane kitu chochote katika hiyo nyumba. Tena ilo godoro naenda kutafuta mkasi mkubwa wa kukatia mabati na kuja kulikata kati kati, kila mtu atalalia kipande chake. Humo ndani tusisalimiane. Si tulikuwa tunapiga mswaki mmoja? Kuanzia leo mswaki wangu usiushike. Ng'ombe wewe. Na kutafutia kazi ya kuuza biriani unakataa. Biriani ilivyokuwa kwenye promotion Ijumaa Instagram, wasanii wote wanaposti wanakula biriani. Malu hayu mjinga. Nani unatoka katika chumba changu? Yaani sitaki uongee, sitaki ufanye kitu chochote, nitakupiga ngumi za kila rangi. Eh bwana wewe nani? Unatoka katika chumba changu ni nani? Nani? Unatoka kufanya nini? Ehe, njoo hapa mke wangu. Anatoka chumbani kwangu kufanya nini? Nitampiga ngumi za international kama Mwakinyo. Nieleze vizuri. Eh bwana, hebu jieleze vizuri. Huyu vipi hapa?
Wewe mbona vipi sikuelewi?
Lazima niwe mkali katika mali zangu. Nimeona anatoka chumbani kwangu. Nataka kujua imekuwaje huko chumbani.
Wewe unampokea huyu, unamtishia huyu. Huyu unajua ni mteja wa biriani.
Hapana, hapana. Lazima kuwe na utaratibu wa biriani chumbani kwangu. Unakuja kuniambia mteja wa biriani kafata biriani chumbani kwangu.
Sasa wewe unapomtishia hivyo unategemea mimi sasa hela tapata wapi?
Sasa biriani sinajua unafanya huko katika migahawa yako. Biriani nyumbani.
Biriani sehemu yoyote ile, haina hata sehemu ambayo ni wapi au wapi. Biriani ni sehemu yoyote inalika. Mr. Tony. Huyu ni mume wangu.
Ah, kwa hiyo ndio mheshimiwa, ndio mzee mwenyewe.
Ndio bwana mwenyewe.
Ah, sawa sawa.
Haya, usijali.
Ah, nafurahi kukufahamu.
Anafurahi pia.
Ehe, hatimaye.
Sawa sawa.
Alafu biliani ya mke wako ni tamu sana. Hata mimi niwaache. Naondoka zangu bwana.
Ni tamu. Ni tamu sana.
Usipende kuwafokea wateja wangu. Ukishawafokea utanifukuzia wateja, na unajua kazi yenyewe ndio hii inatuweka mjini.
Lakini mke wangu, mimi ninachokitaka lazima tuweke utaratibu wa kifamilia. Haya masuala ya biashara, nenda huko katika ofisi zako unaposema mwenyewe umepata sijui mgahawa, sijui ni Kinondoni, sijui wapi, pika huko chakula, Uzie huko huko chakula, wapikie biriani huko huko, kama unauza kwa oda kwenye mitandao kama unavyosema, pika huko huko, fanya huko huko biashara ya chakula chako cha biriani, sio unakuja kukileta nyumbani bwana, chumbani kwangu. Hiyo si kama mtu amekuja kula solo la manyama nyama, si kitu kizuri, kinanivunjia adabu, sijapenda bwana. Sawa.
Sawa.
Hebu twende ndani. Mimi sitaki biriani leo, nataka upike ugali tu wa kawaida. Hayo mambo ya biriani biriani inanichosha sasa. Mwisho nitakuwa nimelainika.
Yeah, ndio.
Ndio kiongozi. Naona umetulia.
Sema kwema kabisa.
Safi safi kabisa. Wema. Ni mtu sahihi sasa kwetu.
Huyu bwana ni mgeni wetu, naweza nikasema kwamba anaitwa Kaka G. Huyu Kaka G nimekutana naye kwenye masuala ya mitandao. Ni kuhusiana na lile jambo letu, anaweza akatusaidia.
Okay. Okay. Sawa sawa. G, mimi naitwa Mr. Bongoman. Mr. Bongoman ni mchimba madini katika migodi ya Spenco. Okay. Ni maarufu kwa upande wangu, lakini nao niko mjini kwa ajili ya kutafuta aina ya starehe yoyote ambayo naitaka kuifanya mimi. Sawa, kwa sababu niko na pesa nyingi. Alright. Vile vile shida sio pesa, shida watumiaji. Ehe. Nataka kupata ua pambo la dunia zuri. Nasema mtoto wa kike. The beautiful lady.
Yaani anachokihitaji ni mwanamke mzuri.
Yeah.
Naomba nikutoe hofu kwenye hilo kwa sababu mimi ndo dili zangu zinazoniweka hapa mjini. Huyu jamaa alinikuta mitandaoni, kwa hiyo anajua biashara yangu, then nishamsaidia michakato mingi mingi. Labda wewe tu niambie ni saa ngapi unataka shilingi msichana wa aina gani nikuletee muda wote utaotaka wewe.
Perfect. Bwana, umenifurahisha kusema kwamba yoyote nayemtaka anaweza kumpata. Kuna huyu anaitwa nani maarufu maarufu kwenye mitandao, Biriani, Khadija Biriani.
Biliani. Hilo mbona limeisha?
Ehe.
Tena na yule ni msichana maarufu, inaelekea unashinda sana mitandaoni eh?
Huyo ndo kila mtu kwenye simu pale kwenye mgodi wanamwangalia yeye tu, Khadija Biriani. Nikasema na mimi one time to the coming in town nataka niwe na Khadija.
Basi mimi cha kufanya, mimi nitawasiliana na huyu, alafu mtaniambia muda gani nyinyi mtakuwepo na eneo mtalokuwepo, mimi nitakuja na yule Khadija Biriani ili mmalize kazi yangu.
Yaani nitafurahi sana kama nitampata na nitakupa kiasi chochote cha pesa unachokihitaji. Napenda vijana wanaojishughulisha. Maana wewe sasa ni mjasiriamali, umebuni biashara yako. Safi kabisa. Eh? Msindikize huyu alafu mpe na kiasi cha shilingi 50,000.
Sawa, haina shida.
Kesh.
Cash.
Sawa sawa.
Hiyo sio malipo. Lakini utakapomleta nitakuongeza zaidi.
Nashukuru sana.
Okay.
Nashukuru sana
Mr. Bongo Man.
Mr. Bongoman.
Yeah.
Twende.
Kirangaso. Call me, eh? Kirangaso. Where are you? Tafsiri. Safi. Nimeibiwa. Khadija Biriani amechukua kila kitu. Ehe, quiet. Safi. Sikia. Naomba mumtafute popote Khadija Biriani, mniletee hapa. Ikishindikana kumpata Khadija Biriani, mtafuteni yule kibaraka wake. Catch and give me. All right.
Mimi nilikuwa natafuta kuku nikakosa.
Wewe usituchanganye. Sawa? Nadhani unajua nini kilichotuleta hapa.
Leo mmenikamata wanangu.
Twende utupeleke ambapo Khadija yupo. Tunahitaji mzigo wetu tuupate kwa wakati na si vinginevyo.
Leo
Sasa hivi vinginevyo.
mbona kupata mzigo ni kitu kidogo tu. Ni nguvu zangu.
Wenye akili, eh? Na mnajua ile pesa inatafutwa kwa uchungu kiasi gani. Mnakutana na huyo kijana kweli ana watoka katika mikono yenu mbele ya macho yenu, na mnajua mimi naumia kiasi gani na natafuta hela kwa uchungu mpaka unapata pesa. Mwanaume unaumia, alafu anakuja leo hii mwanamke anatuibia hela, nyinyi mnachukulia kitu rahisi rahisi. Is that true? Yes. Yes.
Hapana mkuu, sio yesi. Hili najua tumefanya kosa. Tunakuhakikishia kwamba halitojirudia tena. Tutalifanyia kazi mkuu.
Sasa sikilizeni, nisiwaone sura zenu mpaka nimuone Khadija Biriani. Sawa? Potea.
Kojani, mimi nimekuita pembeni kidogo. Naona hili swala tukiliongelea mbele ya mke mkubwa linaweza likaleta shida. Khadija mara mwisho kuwasiliana naye ni lini?
Siku tatu na siku ya tatu leo, kwa sababu utoka nije huku kwa mke mkubwa leo ni siku ya tatu.
Ni makosa hayo. Unatakiwa uwasiliane na mkeo kila siku. Si uliahidi kumpenda na utaishi naye?
Sasa si ndo siku tatu tatu?
Basi naomba nisikilize. Naona tutabishana bure hapa. Khadija alikwambia swala lolote kuhusu pesa?
Anajua hilo swala la pesa, watu wanaotaka wakafanya kazi ya biriani katika hoteli yao. Nalijua vizuri hilo. Wanakutafuta wewe.
Mimi wananikimbiza wale wale.
Eh bwana, kama wanakukimbiza, mimi nilishaongea na Khadija, hao watu wanikutanishe nao mimi. Lakini kama imeshindikana Khadija kuwapa taarifa, basi wewe walete kwangu.
Na mimi nilikuwa nashangaa kwa sababu haya matatizo ni ya familia yenu. Kwa hiyo nitakiwa nyinyi mjadili kama familia. Yule si mkeo na wewe si umemuoa. Haya mambo mlitakiwa mjadili nyinyi, sio wanifukuze mimi. Nahusika vipi na hayo makesi yenu?
Si ndo maana nimekwambia uwalete kwangu.
Sasa cha kufanya mimi nitawachukua wale mabwana, nitakuletea wewe.
Kinachokuponza naye ukimbelembele, upo karibu sana na mke wangu mpaka matatizo yake yana. Wacha shobo bwana, punguza shobo bwana.
Basi mimi nitashukuru. Manake najua wewe ukishadili na wao, mimi nitapumzika, nitapumua.
Yaani ninachokitaka katika hili usiwashtue. Watanilipa mpaka fidia kwa sababu nilishawapa taarifa mimi ndio bosi wa yule mwanamke. Sasa wao wameenda kuingia mikataba juu kwa juu alafu wanakusumbua. Walete kwangu.
Mimi nitashukuru. Yaani ikiwezekana walipe fidia kubwa na mimi kidogo unisaidie.
Yaani ndo maana nataka unipambanishe nao mimi mwenyewe. Mimi kwetu nyumba yetu ilikuwa iko hapa kule Unguja, mahakama iko kwa pale pembeni. Nazijua sheria. Yaani sheria zikitajwa pale mahakamani nazijua sheria zote. Najua vifungu vyote vya sheria. Walete kwangu.
Mr. Bongoma, huyu ndo mume wa Khadija.
Ndio huyo.
Unanikumbuka?
Kama jina langu. And you too.
Nakukumbuka.
Na taarifa zangu unazijua. Lini umezipata?
Saa 2 usiku.
Saa 2 usiku. Sawa sawa. Kijana, tunashukuru sana.
Na mimi naenda sasa.
Wewe nenda.
Nashukuru.
Mkuu, huyo ondoke.
Huyo mwache aondoke. Kwa hiyo wewe ndio uliyekutwa na mkia. Ndio muhusika. I like him.
I like you too.
Let me talk with you.
With him.
Come on.
Mmenikosea sana. Tena hili jambo ni kubwa, mmenikosea katika kiwango cha flyover, kiwango cha barabara za juu. Haiwezekani mnafanya biashara na mke wangu hali ya kuwa mimi mwenyewe nipo. Eh bwana, wewe bwana umenikosea. Wewe bwana mkubwa, wewe umenikosea. Na siwezi kukubali, lazima niwachukulie hatua, niwapeleke mahakamani. Mahakamani mnanyoa. Wewe bwana unanyoa. Hii unaenda mahakamani, mnafungwa. Mnanikosea. Alafu mnaniletea ubabe. Unaenda mahakamani, lazima ufungwe.
Unajua kwa nini tumekutafuta?
Kuhusu nini?
Unaongelea kuhusu nini? Ina maana sisi tumeingia mkataba na mke wako kuhusiana na kitu gani?
Kuja kupika biriani katika hoteli yako.
Unakumbuka nilikuuliza kwamba umempa ridhaa mke wako na nikakupa sifa nyingi, si ndio?
Ni ndio? Nakumbuka.
Nikawa na staajabu ni mwanaume wa design gani ambaye anaweza akaruhusu vitu kama hivyo. Lakini mke wako ni mpigaji. Na hilo biliani ambalo anakuambia nauza sio biliani kama unapolisikia biliani. Yule ni muuza mashati kwa jina lingine. You get me?
You get me? Wewe, yani umempata?
Sijampata. Bwana, mimi sijakupata. Tena unavyoongea mnazidi kunitia joto. Sasa hivi nitakorofuka. Unazungumza vitu vya kijinga kuhusu mke wangu. Unasema mke wangu anauza mashati. Mke wangu, you get me? Wewe ng'ombe hunijui. Bwana, sasa hivi hapa anapigwa mtu ngumi.
Unajua mke wako ameniibia. Mke wako ameniibia na mke wako anajifanya anajiuza. Sawa? Alafu katika hali ya kujiuza anawaibia wanaume. Sasa mke wako ameniibia. Ameniibia kiasi cha pesa shilingi milioni 100.
Ya Rabbi, ya Rabbi.
Naomba uniambie huyo mwanamke wako yuko wapi?
Ngoja tu niseme ukweli. Nataka niseme kila kitu kuhusu yule mwanamke. Toka nimemuoa sijamaliza hata miezi miwili. Sijamaliza hata miezi miwili. Bwana.
Bwana Mkojani.
Bwana Kakaji, habari yako?
Niambie bwana. Salama.
Bwana ndugu yangu, leo naweza nikasema kama nina bahati kwa sababu nilikuwa natoka ninakotoka nikawa nakufuata wewe. Imekuwa kheri, ndio maana anasema mguu wa kutoka mtume kauombea. Nimetoka na mashida yangu, nilikuwa nakuja kwako, ghafla njiani nakutana na wewe. Bahati iliyoje? Ndugu yangu, ndugu yangu. Wewe ndio ndugu yangu wa kumlilia shida, unafikiri nitamlilia nani? Unajua ndugu yako mimi na mtihani, mimi mke wangu yuko kama mzigo. Mke wangu hajishughulishi na kitu chochote. Mimi ndugu yangu ninachokitaka kwako ndugu yangu ni azime shilingi 2000.
Shida tena. Umeanza shida tena? Hivi bwana wewe uchoki? Yaani hela kila siku ninazokupa kila siku. Hivi kwa mwaka nikijumlisha tunapata milioni?
Sasa nisipokuomba hela unataka nikuombe nini?
Omba ushauri, mimi siku hizi hela stoi natoa ushauri. Wewe unatakiwa utafute vitu njia mbadala ili wewe uwe na maisha mazuri. Hivi unajua wewe bwana Mkojani wewe ni mzuri tu sana.
Mie?
Wewe mzuri.
We?
Mzuri yake Mungu.
Aha.
Sasa mimi cha kukushauri, kwa nini usitafute danga la kukulea?
Danga la kunilea? Hapa Tanzania sasa hivi kila kitu unaambiwa ni connection. Hata ikitokea video ya mambo ya hovyo, kama haupo katika connection huwezi kuiona. Ilivuma video mwisho namba 64, sikuiona mpaka leo. Imepita pita juu niko nasikia, bwana kuna video mwisho namba 64, sijaona, sijaona, sijaambiwa kitu chochote. Sipo katika connection. Haya, hilo danga la kunilea nalipata wapi?
Kwani wewe kwenye umaskini hauna connection?
Nipate connection gani? Ndo nahangaika mwenyewe.
Ndio unisikilize mimi. Umeuliza vizuri. Mimi nataka nikutafutie tandam ya kukulea.
Anaitwa nani?
Anaitwa Khadija Biriani.
Bwana, sasa huyo Khadija Biriani atanikubali mimi? Kwa sababu mimi ninavyosikia ukitaka kulelewa na mwanamke ujichore tattoo, utoboe sikio, uvae hereni, uwe na six pack. Mimi nilivyo ukinivalisha suti nyekundu na kwa kama mtungi wa gesi. Haya, huyo Khadija Biriani atanipenda?
Huyo mwanamke ni balaa.
Ndio.
Mzuri hivi ukimuona unasema kabisa malaika yule pale.
Bwana.
Mzuri kabisa asikwambie mtu.
Bwana. Basi mimi niseme hilo limekwisha. Hilo limekwisha. Kinachotakiwa niwe kunifanyia hiyo organization niweze kumpata, alafu mambo mengine yatakwenda vizuri ndugu yangu.
Ana sheria.
Haya na sheria.
Yaani huwezi ukamchukua tu. Sheria yake ya kwanza inabidi ukubali kumuoa.
Hilo kawaida. Tena mimi kwa imani yangu mimi naruhusiwa kuoa wake hata wanne.
Acha.
Anakuwa mke wa pili.
Basi usimwache, mimi nataka wewe umuoe ili muishi naye, atakulea. Yaani ninavyokuambia yule atakupa hela. Yaani ukijikuna hivi tu juisi, ukisema njaa pilau, chips, yaani utakula hichi kitambi nakwambia kitakuwa kirefu mpaka huku. Yaani hata kama unataka maji unaweka kwenye kitambi, sio tena stuli yani.
Bwana, sawa basi hakuna shida ndugu yangu.
Nashukuru bwana.
Alafu bwana mkubwa, samahani ndugu yangu. Ndo tunaachana. Hebu fanya ile mpango wa shilingi 2000 bwana. Mimi si nitakuja kupata hela.
Hii ya mwisho baadaye yule mdada kukupenda sasa.
Narudisha gharama zako.
Utarudishia hadi milioni 10 ifike.
Wewe mimi nimekupenda bure.
We.
Mke wangu, ile shilingi 2000 niliyokupa ina mazungumzo kidogo. Nataka uelewe matumizi yake. Hali imekuwa ngumu, kwa hiyo tunapopata pesa kama vile inatakiwa tuitumie vizuri, sawa eh? Ile shilingi 2000 leo mke wangu jitahidi Unapata na karanga na maziwa unapata. Pesa ni nyingi ile bwana. Usitaki kushindana shindana na watu maisha, pita pita kwenye majalala, kachukue kuni. Washa jiko la kuni, pika. 2000 ni udogo gani maisha sasa hivi? Maisha ni magumu. Tuachane na mambo ya shilingi 2000. Nataka unisikilize kwa kituo. Utulize kichwa chako tuweze kuelewana, tuzungumze kama mke na mume. Alionipa shilingi 2000 amenipa na connection. Yule bwana ni mtu mzuri sana kwenye maisha yetu, natakiwa tumshukuru milele amina. Amenipa na connection. Mke wangu, haya maisha ni magumu. Lakini akanambia ugumu wa maisha tunautaka wenyewe. Huu ugumu wa maisha inatakiwa tujiongeze. Yule bwana amenitafutia mke, amenambia nioe mke wa pili.
Unataka kuoa mke wa pili? Hivi wewe mke wa pili utampa nini? Eh? Kula kwetu kwa shida, kila kitu kwa shida.
Wewe unatakiwa uniulize huyo mke wa pili unaotaka kuoa ni mke wa pili wa aina gani? Sio uanze kulalamika. Kwanza usichokijua katika imani, katika dini, unaambiwa maisha yakiwa magumu ongeza mke wa pili. Yule mke wa pili anakuja na riziki zake. Sio, umenielewa? Na pia mke wa pili mwenyewe unaotaka kumuoa ni mtu na kazi zake mjini, anaitwa Khadija Biriani. Shughuli zake zenyewe ni za kupika biriani. Na katika hoteli yake hapiki biriani peke yake, anapika wali wa kawaida, anapika samaki wa kupaka.
Kwa hiyo unataka umuoe huyo mwanamke kwa sababu anajishughulisha, umlete huku ndani, atakuhudumia wewe, atanihudumia mimi, kila kitu atatuhudumia, si ndo maana yake?
Hapana, hapana. Wewe usichokijua, huyo mwanamke ana jumba lake. Kwa hiyo mimi nitakuwa nimetengaza, nalala kule nalala na huku. Nikitoka kule napewa vyakula. Tena kama masuala ya nguo, mke wangu napenda kuvaa nguo nzuri, napewa na begi la nguo, ndundu ya nguo naingia nayo hapa. Sasa wewe unaona kata vipi? Nakushauri, nimekupa taarifa. Kwanza usichokijua katika imani, unaambiwa mke mkubwa hatoi ruksa wewe kwenda kuoa, isipokuwa ili utimize mazingira ya dini. Unachotakiwa kumwambia ni kumpa taarifa. Nimekupa taarifa, sijakuomba. Utake nitaoa, usitake nitaoa, ukubali nitaoa.
Nisikilize nikwambie wewe mwanaume, umesikia? Ukitaka kuoa haya na kama hujataka kuoa haya, utajua mwenyewe.
Shauri yako, utakufa na ziki zako. Ziki zitakuua wewe. Inatokea ishu ya msingi. Nataka kuoa mwanamke mwenye pesa zake, unanikatalia. Ng'ombe. Unaitwa Khadija Biriani eh?
Ndio.
Basi mimi niseme hakuna shida.
Labda ujitambulishe.
Ndo nakwenda kwa taratibu. Mimi naitwa Mkojani. Mkojani from Misri. Kwetu ni Misri. Misri kabisa. Kule Misri kuna sehemu moja pale Misri walipofanyia kombe la AFCON mwaka jana, walipoenda kufanya mambo yao ya mipira. Ukizunguruka kwa upande wa huku kuna kijiraundi ya bauti pale kulia, ukitokea kwa hivi unakuta kuna mazabahu, wanaita mazabahu. Hapo ndipo alipowekwa Farao. Alipowekwa Farao. Ile sehemu aliyowekwa Farao, mimi ndio nafanya usafi. Mimi ndio nafutafuta lile sanduku la Farao. Mimi na Farao tulikuwa marafiki, sio naharibu. Mimi na Farao tulikuwa marafiki. Enzi hizo sema nilikuwa sikubaliani na mambo yake ya ovyo ovyo ya kumkana Mungu. Hayo nilikuwa siyapendi. Na nikawa naambia Farao mambo si mazuri hayo. Ni zamani zamani. Si unanielewa vizuri? Sijui ndo naharibu, si unajipamba. Sasa kitu ambacho anachotakiwa kuelewa, akinikubalia nampeleka Misri, anaenda kupanda zile piramidi. Kuna kitu kinaitwa piramidi. Kupanda zile piramidi unatumia kama dinari 2000, 2000.
Dinari? Dinari ndo nini?
Pesa za Kiarabu. Huku nyie mnasema shilingi, kule tunatumia dinari. Zile dinari ndo unapandia piramidi. Ile piramidi inakupeleka mpaka Peramau, katika ile jangwa sasa la Sahara. Unaenda kupanda ngamia. Yule ngamia mrefu, ngamia. Ngamia mrefu. Ngamia mrefu.
Umesikia? Kama ulivyosikia dadangu Khadija, wewe ukiolewa na huyu bwana utaenda Uarabuni, utapanda farasi, utapewa dinari, utakuja nazo huku, tutachenji, tutatumia. Mimi kama mdogo wako, kutokana na afya yako jinsi ulivyo na muonekano wako, inabidi ukae na huyu umuoe. Ukishaolewa hapa ni kulelewa tu.
Limeisha hilo.
Ukijikuna hivi juisi, ukiwashwa huku pilau, ukifanya hivi
Sisi hata katika imani yetu nani hiyo haitakiwi dhambi. Turuhusiwi sisi kufanya mambo mengine hapa. Kiimani hayaruhusiwi.
Naomba tuongee. Naomba tuongee.
Hapa kwako wewe. Sijui nimeharibu nilivyokuwa naongea ongea mambo ya Firauni. Haya, Firauni namjulia wapi mimi? Firauni vitu vya zamani vya kina Musa. Nimejitia upana, upambe ulimi nawe uwe unaangalia vitu vya kudanganya. Nimedanganya Firauni namjulia wapi? Ya Rabbi, Mungu nisamehe.
Bwana Mkojani, mbona umejiachia kama lipaka dume? Maisha hapa. Mimi sitaki niongee.
Tayari? Kila kitu tayari?
Kwani kuna ugumu gani bwana Mkojani?
Mambo yameenda vizuri?
Mimi sitaki kuongea sana. Naomba ongea mwenyewe.
Yeah. Nimekubali kuolewa na wewe. Wewe ndo mume wangu, utakuwa mume wangu. Hata usijali.
Basi mimi niseme hakuna shida, na kusema kweli nimetokea kukupenda sana. Nadhani taarifa zangu unazo. Tujiandae kusherehekea kwa ajili ya maisha yetu.
Naomba niongezee vizuri. Wewe ndo baba mwenye nyumba wa hii nyumba yote. Kwa hiyo wewe ndo baba na huyu ndo mama.
Wewe Gervas, kalete maji ya kunywa ndani.
Yeah.
Bwana usinikatalie basi bwana, napokutuma nenda. Mimi ndo mwenye nyumba nakutuma tena unanipa mashauri.
Kufika tu na kufika unaanza kunituma nini?
Mimi nitakupiga na mto. Wewe vipi bwana? Unatumwa nenda. Unatumwa unabembeleka bembeleka. Punda milia wewe. Zebra, zebra. Kangu hivyo farasi kwa Kiingereza anaitwa. Maneno ya kijinga. Sasa kitu kingine ambacho ninachotaka tupendane.
Karibu sana.
Thank you.
Karibu sana. Huyu ni mume wangu, anaitwa Bwana Mkojani. Mume wangu, huyu ni mteja wangu mkubwa sana wa biriani.
Haya, ya. So amazing. Ni kitu cha ajabu sana kukuta mume anakubaliana na mkewe katika biashara kama hii. Lakini by the way, mimi naitwa Mr. Bongoman, Watagwan Man, ni mfanyabiashara wa madini natokea pale Buswagi katika mkoa wa Shinyanga. Kama unaenda Lushoto unapita hii njia kuja Mtwara, hapa katikati Tandahimba kuna sehemu inaitwa Chitoholi, ndio biashara zetu ambapo tunazifanyia. Na nimefurahi kukutana na muhusika wa huduma zangu kiukweli, na muendelee na moyo huo, tumefurahi sana.
Safi. Safi.
Yeah.
Mimi pia nikupongeze mke wangu, ni mwanamke ambaye unatakiwa uigwe, kwa sababu wanawake wengi wanavyokuwa katika biashara, hususan biashara za mafanikio, anamficha mumewe. Lakini mke wangu amekuwa akinitambulisha wateja wake. Hiki ni kitu kizuri na tutafika mbali, kwa sababu unaambiwa ukiona mwanamke mwenye mafanikio basi jua nyuma kuna mwanaume standard. Ukiona mwanaume mwenye mafanikio basi jua nyuma kuna mwanamke mwenye mafanikio, mwenye kichwa ambayo kina first priority, kichwa ambacho kiko timamu, amnosifibia.
Okay.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo tupo katika hali ya kuboresha decoration service.
Haya, ya.
Service tutakuwa tunazitoa vizuri. Sijui unanielewa mke wangu? Tuendelee na moyo huu tutafanikiwa.
Na hizi biashara kiukweli, mara nyingi mimi hata marafiki zangu wakija huku waga nawaagiza kwa mkeo, wanapata huduma, na ndo maana tupo kama watu 11 tukiwa kule wote story ni kwa Khadija Biriani. Yaani tuko msululu. Na nikuulize kitu labda, unawezaje mwanaume mume ukamruhusu mkeo akafanya biashara ya design hii? Una moyo gani?
Haki sawa. Unajua wanawake walikuwa wakitafuta usawa muda mrefu, na sisi tukaiangalia fursa. Haya maswala kuanzia Ijumaa, tuseme kwenye weekend, biashara inakuwa kubwa sana,
Kuna kipindi kile cha baridi cha mawingu mawingu, mvua mvua, biashara huwa inachanganya sana.
sili inakuwa la moto. Kwa hiyo lazima kipindi, na si ndio kipindi tunachopigia hela hicho kwa mke wangu, kuanzia Ijumaa, Jumamosi kwa na mawingu, pesa inakuwa nyingi. Oda, oda.
Everybody say kwamba sio mpaka uende shuleni Kwa watoto wa kike ambao wamejaliwa kama hivi. Sio mpaka wafike chuo, sio mpaka wafike huko katika elimu za juu sana. Biriani tu la Khadija linatosha mwanamke kupata hiyo elimu na akasifika na kila mwanaume akasema yes, she is he.
Unajua kuna kitu kinaitwa mentality, convincing power. Unapotaka kufanya biashara, iangalie ile biashara, crowd ambayo inayokuzunguka inakuwa na mentality gani?
Kwa mtazamo kwa hiki ambacho kinatokea, labda nikusifie. Huyu mwanamke ni kati ya wale wanasema mama shujaa.
Mama shujaa, baba shujaa.
Nyinyi wote ni mashujaa sasa.
Kula bia. Kuleni bia.
Let's make yes.
Kuleni bia. Haya fursa. Mtalipa.
Amna, wewe baki kwa golikipa, mimi nitalipa.
Nilikuwa nakuweka humo humo. Umeelewa ndugu yangu?
Kwa hiyo wale ni wezi kweli, alafu unaonekana wewe huna unachokielewa. Wapigaji wale. Sasa kwa usalama wako tusiongeze njia ya meno yako, sawa? Naomba unipeleke tu kwa huyo mwanamke ili tukutoe katika huo msala, ukae mbali kabisa.
Hata sasa hivi nawapeleka nyumbani kwake.
Twende.
Hiyo risasi kweli?
Nikutest.
Twende. Twende bana.
Piga ya mguu.
Mikawesi niliwakataza. Si nilikataa ukaribu wa kuwa karibu na mke wangu. Bwana, kumbe wewe ng'ombe hunijui. Na dhahiri inavyoonekana ni mtu na mpenzi wake. Kitu gani kinachoendelea hapa? Huu ni uchafu wa aina gani unaofanyika hapa? Bwana, nataka mniambie vizuri. Na chachamaa sasa hivi anapigwa mtu ngumi 21. Nitafanya kitu cha ajabu, usinione mimi labda mgeni ukanichukulia namna gani vipi. Nitapiga beki, nitaweka mikono chini, miguu juu, alafu nitapiga squash kama 20. Bwana, unafanya kitu gani na mke wangu?
Bwana Mkoja, sasa unamkolomea nani? Unapiga kelele mpaka majirani wakusikie. Wewe unamkolomea hapa nani? Kipi kinachokushangaa shachasho wewe? Kipi kinachokufanya ushangae ni mimi, huyu au mkao?
Ni wote wawili na katika situation nilizowakuta.
Khadija mimi ni mpenzi wangu. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Umaskini wako wewe, maisha uliokuwa unaishi, ndo tukaona sisi tukutumie wewe ili dili zetu sisi ziende. Sio kama unanielewa. We. Si. Bwana, kama tumeumbiwa na mazali, tumeumbiwa na mazali tu. Ni busu.
Hebu kwenda acha ujinga wako.
Ni busu, nikupe issue, ni busu. Na huku boom. Wewe utakidiri nini wewe? Kuda. Yaani kama kuzurura rafiki yangu. Kuzurura kumenisaidia. Nimekuja kukutana na huyu jamaa kwenye mitandao. Akanipeleka kwa jamaa mchimba madini.
Wacha.
Jamani ana hela. Jamani ana hela. Baby, yaani pale pale nimefika pa. Kanichapa 50,000 ya uso. Hey, sasa sikiliza. Alichokuwa anakwanza kaniuliza uliza uliza kaniuliza maswali. Mwisho akakutaja na wewe. Oh, unamjua Khadija Biriani? Ha, huyo tena nikajifanya kama mimi na wewe hatuna mahusiano, nikakuruka kama kaida yangu. Ah bwana, mimi yule mtu simjui, mtu yule akaja. Niletee kwa hela yoyote.
Yote 9, 10 na 11. Katika hiyo 50,000 uliopewa, 25 yako, 25 yangu.
Sasa kwani hilo lina shida mimi na wewe? Hilo lina shida mimi na wewe mpenzi wangu. Hapa cha kufanya ni nini? Hii 50,000 si tumeipata. Kula kwanza 20 kama kawaida mmeo nakaa na 30.
Nilijua tu.
Au nipende?
Kwa kukupenda na kupenda, kwenye kupendana na kwenye pesa hata haihusiani.
Nisikilize. Tunaenda kule jioni. Umenielewa?
Nimekusikia.
Mimi nikifika pale nitajifanya kama kaida yangu hatuna mahusiano. Naomba Vidalili vyovyote pale mbele yake mimi nitaumia.
Yaani sasa ukileta wivu kwenye hiyo issue utaharibu. Yaani utaharibu kabisa, uharibu kila kitu. Usionyeshe wivu. Ah.
Basi mimi nitajikaza.
Wewe vipi hivyo, weka pembeni saa hizi tunapiga pesa.
Ngoja kwanza mimi nikaoge, alafu mimi nijiandae, baadaye tunafanyaje? Tunaenda.
Sawa baby. Wow baby. Mbona umenuna? Eh? Vipi mbona umenuna?
Wewe tulikubalianaje?
Yaani laiti kama ungejua kilichonifanya nikachelewa hata usingeongea.
Tumekubaliana ukalale usiku mmoja, asubuhi uje hapa. Yaani umeona usiku utoshi, umepitiliza asubuhi, mchana. Giza linakaribia kuingia ndo narejea. Utamu, utamu niokuja nao. Usinitibue.
Yaani laiti kama ungejua kilichonifanya nikachelewa hata usingeongea. Upo. Mimi nashangaa tu nakuja unanuna nuna, ngoja nikae vizuri nikupe mchana. Yaani nikwambie yule bwana ana hela yule, ana hela chafu.
Ha?
Yaani jamaa ana madini hatari. Na kuja kumuuliza thamani ya yale madini ananiambia milioni 100.
Wewe.
Acha nikae vizuri kabisa.
Nani nilipira huko? Acha masiara.
Yaani nimevurugwa, huwezi kuamini mpenzi wangu, nimevurugwa nikasema yani hapa ngoja kwanza nikae niangalie, nikapiga ile target, mwisho wa siku nikaona kuiba mwenyewe nitakamatwa. Ngoja nije nikuombe ushauri bebi wangu.
Unajua yule mkongomani sijui nani nani mchimba madini, unajua mimi nilimdharau. Yule jamaa ana hela sana yule. Sasa tunafanyaje?
Mimi nakuachia wewe, wewe si ndo director bwana. Wewe mwanaume hauna kinachokushinda.
Sasa nikwambie kitu. Sawa. Wewe niachie mimi. Nataka nitengeneze plani mwenyewe. Hapo ikisha ndo nakwambia bwana nimepanga 1 2 3.
Hapo tu ndo nakupendeaga.
Nikabadilisha mimi.
Sawa.
Wewe niachie mimi, wewe utafurahi. Sasa hapa nimetengeneza plani namna ya kuwapiga wale.
Usiniambie.
Nakwambia. Sasa unisikilize vizuri na inahitaji uwe mvumilivu kunisikiliza na kuchukua hatua. Unajua wale jamaa wa hela wale, hauwezi ukaenda kuwaibia kijingajinga. Unanielewa? Wale si wana hela na watu wenye hela wanaofanya kazi hizi za madini huwaga ni makini sana. Kwa sisi tukienda kuiba tukakurupuka, sisi tutafungwa au tutaruliwa, wale jamaa wanaweza katuua.
Tutapata aibu.
Sasa mtu na mkewe tu wote wamefungwa gereza moja, si aibu hiyo?
Aibu kubwa hiyo.
Sasa mimi plani ambayo nilikuwa nimeifikiria hapa, niliyoitengeneza, nilikuwa naona tutengeneze dili la kumwangusha mtu jumba bovu.
Hapo sasa kidogo naona vinaniingia akilini.
Umenielewa sasa eh? Sasa
Lakini sasa huyo mtu akinitaka kweli mimi nafanyaje?
Sasa unafikiri mimi nitaumia? Shida yetu si hela. Akikutaka sikutake, sisi tukishapiga hela tunakimbia. Najua wewe lengo ulijui. Lengo ni hivi, yule jamaa si anakuoa wewe? Akishakuoa wewe sasa unaenda kule kumtambulisha kwa wale majamaa wa madini, waliwaambia bwana huyu ndo mume wangu naishi naye hivi na hivi. Kwa hiyo wale jamaa watajua wewe ni mke wa mtu na wanatembea na mke wa mtu. Umenielewa? Sasa wakishatembea na wewe pale, alafu wao wakajua yule ndo mumeo. Mimi si wanamjua ni mshikaji wako, mimi mzee wa dilidili, kumbe mimi ndo mumeo kweli. Sasa wale wakishaenda pale wakamchukua yule, baada ya sisi kukimbia, sisi tunakuwa tumeescape. Umeelewa?
Hapo sawa. Sasa hilo dili kweli limetiki sasa.
Basi hapo fresh.
Hapo nimeelewa.
Sasa kuna mshikaji wangu mmoja hivi ana tamaa tamaa sana. Kimaskini maskini hivi, kinapenda penda hela kunyomba. Yaani kila kikiniona kinapenda kunyomba hela, kinaitwa Mkojani. Najua yule wewe umjui. Sasa yule nataka nimlete afu nimpige porojo ufunge naye ndoa wewe. Kwa hiyo ukishafunga naye ndoa wewe, yule jamaa ukishamtambulisha kwamba yule ni mumeo, tukishaiba tukasepa, yule jamaa atambana mumeo, sisi tunaenda kula pension mbele.
Kama ndio hivyo sawa.
Hilo umelielewa?
Kama ndio hivyo basi itakuwa kazi ndogo tu.
Kwa hiyo sisi tunaiba, tunapepea. Yule sasa huyo Mkojani yeye ndo atabaki na varangati. Sisi tunamsha na hela, yeye anachezea. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo fresh.
Nakuaminia.
Nimetufanyia masiara kulitunga.
Turuhusiwi sisi kufanya mambo mengine haya. Kiimani hayaruhusiwi.
Naomba tuongee. Naomba tuongee.
Dar es Salaam mna nini jamani, wauza mabiriani mna nini? Kumbe siku hizi ili neno biriani mnalitafsiri vibaya. Chakula cha Mwenyezi Mungu mnakitia laana. Kumbe ndo maana baadhi ya wauza biriani wanakuwa na mambo ya hovyo. Kumbe ndo biriani lenyewe hivyo linavyouzwa. Mwenyewe ni washukuru. Bwana, mwanangu wewe mjanja.
Kaka G.
Kaka G, wewe mjanja. Khadija wewe pia mjanja.
Bwana, kwanza nashangaa upo hai mpaka sasa hivi. Wale watu wakikukamata kuna haya mawili: kufa au kwenda jela. Cha kukushauri, hiyo risala uliyokuwa unanipa mimi bora nikupe wewe. Kimbia, ukikamatwa baba wanakuua. Tuache sisi tule pension.
Ngoja nikawalete na mabongo eh? Au sio eh? Sisi tunajua za hivi. Sisi tunajua za hivi.
Mimi ndo Kaka G.
Hapo hapo nawaletea mabongo na chumvi yake. Bongo la kwanza hilo kutoka Morogoro. Bongo la pili, eh? Sasa huyu ni ubongo, ubongo maziwa, kwani bongo kapitiliza.
Khadija Biriani. Calling that, right? Wewe unaniibia mimi. Unajifanya ndo biriani sasa mwenyewe Khadija Biriani, okay? Sasa hilo biriani tunakwenda kula watu watatu. Mali zangu hujui mimi nimezipata vipi kwenye madini mgodini chini kabisa. Jinsi ya kutoka nazo kuna ulinzi, lakini niliweka katika jiko hilo hilo la biriani mpaka nafika nalo juu. Alafu anakuja hapo anachukulia mimi boya boya kindeze ndeze, tunaondoka na wewe. Hey, beba.
Mke wangu Shadia, hebu njoo mke wangu, najisikia tafashi mpaka kuingia ndani naona kanta kufa. Ya Rabbi, ya Rabbi. Mke wangu, nimekutana na madhila makubwa huko nilipotoka. Kumbe yule mwanamke mshenzi, yule mwanamke mhuni, mke wangu anajifanya anauza biriani, kumbe anauza mwili wake.
Mume wangu, sasa inatakiwa ubadilike. Tumia nguvu zako, usipende kutumia nguvu za mwenzio. Umejionea?
Hapana mke wangu, nimejionea tena, nimeingia fedheha leo kwa wanaume wenzangu. Wanaume wenzangu walikuwa wakija kumnunua, mimi sijui, najifanya mimi ndo dalali.
Mume wangu, mimi nilitaka kukwambia lakini ulininyima kabisa nafasi hata ya kuongea.
Yamenikuta makubwa. Mke wangu, nimekuja kukuomba msamaha. Mke wangu anasema mwenda tezi marejeo ngamani. Mke wangu nimerudi, na leo mke wangu ndo nimekubali. Ukistaajabu ya Tanzania hujaona ya Uganda anaosiliana na maswala ya uganga. Yule mwanamke ni mjuvini. Mke wangu bwana, nataka unisamehe. Unisamehe mke wangu. Nimegundua maisha hayana shortcut. Maisha hayana ujanja ujanja, kwamba ufanye ujanja ujanja upate maisha ulelewe, na ukipenda kulelewa na mwanamke unakuja kudhalilika mbele ya wenzio. Mke wangu, naomba unisamehe. Nisamehe mke wangu, najisikia vibaya.
Usijali mume wangu, mimi nimeshakusamehe. Na ndio maana niko na wewe mpaka kesho.
Wewe ni mwanamke wa kujivunia sana katika maisha yangu. Leo nataka nikae wiki nzima nisitoke nje, nitakuwa niko ndani nikupika na kupakua.